Mimi na mume wangu tulikaa Korogocho miaka 4, almost 5 years tukihubiri. Yeye ni mchungaji wa Kianglikana. Tumeolewa na I think nilisema hiyo last time nilikuwa hapa, lakini kwa wale hawakuwa. Kamuiretu kahikoro uguo 1992 mweri wena tukioana tarehe mwezi wa 4 alipostiwa January. Hata alikuwa anaogopa nitakanzo harusi ama sasa huyu msichana ataniambia aje. Akaniambia guess what? What? Nimetumwa wapi? Korogocho. Nikamwambia so. Tukaenda Korogocho, hakuna nyumba. Kanisa iko pale karibu na mto. Upande huu ni chang'aa, upande huu ni chang'aa. Yaani hata tupende tusipende, sisi hatukuwa tunakunywa chang'aa, lakini tulikuwa tunakaa tu kama tumekunywa. Because iko pande zote mbili, harufu iko nyingi. So tulikaa mahali pale. Let me tell you, every day tungekuwa tunatoka kutoka Korogocho pale Ngomongo mpaka kwenda pale gari KBS, wale wanakumbuka zilikuwa zinatania hapo. Hatungekosa mtu ameuawa, amekatakatwa ama vitu vimefanyika. Lakini I want to testify, mkono wa Jehova ukiwa juu ya mtu kwa miaka karibu 5, hatukuwahi kutana na mtu hivi akatunyang'anya anything. Hallelujah. Afadhali kukubali mkono wa Yehova upelekane nasi wakati wote. Sema amen. Wakati mmoja tumevaa, tumetoka diocese. Sasa unajua tumetoka cathedral. That time ilikuwa All Saints Cathedral. Siku hizi imekuwa St. Stephen's ndio ya Nairobi. Sasa that time ilikuwa All Saints Cathedral. Tumetoka cathedral na unajua bishop ako huko, so lazima tudunge. So tumedunga kulingana na sisi tulikuwa tumedunga. Tumedunga. Vile tulikuwa tumedunga, tukirudi tukarudi usiku. Vijana kama wanne watano hivi, tunaona wanazunguka hivi. My husband akaniambia hiyo ni mikora. Lakini usiogope. Wako hivi, wako hivi. Sasa mmoja akamnotice kwa sababu alikuwa na kora. Mmoja akamnotice, akaambia huyu mwingine, pastor, pastor. Unaye mwingine anasikia anamwambia fanya faster, faster. Kama ni kunyenyua unanyenyua, nyenyua tutoke na viatu na mshipi na kila kitu. Na trouser tutaenda kujiangalilia mbele. So huyu anamwambia pastor, unaye anasema anaambia huyu mwingine ni faster, faster. Pastor, pastor. Sasa akaona huyu hasikii anataka kufanya akamvurutanisha hivi akamwambia nakwambia huyo ni pastor. Mkono wa Jehova ukiwa juu yetu. Mkono wa Jehova ukiwa juu yetu. Nasema mkono wa Yehova, Ngai mwathani, mkono wa Yehova ukiwa juu yetu. Somebody say mkono wa Yehova ukae juu yangu. Sema hallelujah.